Siku ya wazima moto nchini, Caren Wanyonyi, afisa mkuu wa idara ya mipango maalum katika kaunti ya Bungoma, amesema kuwa idara yake imeweka mikakati ya kutoa mafunzo ya kudhibiti visa vya moto shuleni kwa walimu na wanafunzi katika shule za umma hasa za upili.
Tumekuwa na shida kubwa sana katika shule zetu, na ninashukuru sana wakati tumeketi hapa, pia gavana wetu kule Nakuru anaadhimisha International Firefighters Day katika conference ya walimu wakuu wa Bungoma County. Fire station yetu imekuwa renovated, mmepata vyumba vizuri vya kulala, mmepata vifaa vya kuzima moto, na at least kabla mwaka huu uishe tuwe tumefungua stesheni nyingine ya kuzima moto, na tumechagua kwamba itakuwa Tongaren kwa sababu Tongaren ni mbali, tutaiweka huko ili itakuwa inashughulikia eneo la juu, na baada ya hiyo mwaka unaofuata tunapandisha nyingine mlimani Mount Elgon, ili moto ukiwaka huko Mount Elgon pia ina mahali pa kuzima moto ambao wanaweza kuwashughulikia kwa wakati ufaao.
On this day we celebrate to recognize the commitment and dedication of all firefighters worldwide. And in this country, we recognize all of you who are present today. We also reflect back on this day, on the gains that we made over the period, and celebrate in keeping our communities safe from danger.